Kwa leo na mimi ndo house boy mimi. Very good. Ana mipango kidogo au ndo mharibu. Wala mlishe mama huyo. Makofi mengi sana na vigelegele kwake. Wow. Oh. Kwanza anaitwa Mseki. Very good. Makofi kwake. Thank you. Asante sana. Anakwenda huyu tunamwita dasi kwa wilaya yetu. Ni dasi wa wilaya tarajiwa. Asante, makofi mengi sana kwake. Anakwenda Mongela, Mheshimiwa mbunge wa Kilwa. Mheshimiwa mbunge wa Kilwa aleo ni process. Very good. Anayefuata niseme nisiseme? Tulia. Tulia, usipishe mpaka niseme. Jamani, anayefuata niseme nisiseme? Yaani walimu mnajifanya mko bize leo, hata sijaelewa. Yeah. Utasikia mkono wako. Mtu uchukue na hapa kwa maana uchukue na shida hapa ofisini kwangu eh. Mlishe mwanamke jemedari moja Mrs. wa Kinyakyusa analisha makofi mengi sana kwa utasikia kama naomba hicho cheo niachie tu mimi. Kilichonikera kuna walimu wakubwa wanasema huyu mama anakata. Anamisha baba, sijamrudisha kwenye ndoa yake nzuri. Ama mama, wewe Asante. Kwa upendo, kwa mahaba kabisa kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Chagua keki ambayo unahisi itakuwa ni stahiki kwa ajili yake. Karibu. Makofi mengi sana na vigelegele. Sasa wewe kwa sababu ni very special, naomba uchukue kipande kimoja cha keki umlishe. Kutokana na jamani, huyu ni pacha wake, sio hivyo? Na yeye ameenda kumwaga kwamba ndugu yangu umetangulia, na mimi najua mtakuja huko, niombee. Mlishe keki. Anataka taratibu. Oh, makofi mengi sana na vigelegele. Jamani, amewakomesha eh? Sasa bana, mzee, wewe ni shabiki wa timu gani?
Msimbazi, Simba Sports.
Sasa naomba mimi niache umbea, ila nataka niwasilishe. Wao walijua kwa sababu natoka ukanda ule, wewe ni shabiki wa Yanga, walikuwa wanakuita mzee Mpili. Sasa naomba niseme hili jina rasmi zimefutwa, si ndio hivyo? Wewe ni mzee wa Simba. Mashabiki wa Simba mpo? Naomba niwape taarifa. Leo Simba imeshinda ngapi? Bongo kashinda mangapi? Kwa hiyo sisi hii ni kawaida yetu. Studio, waleta mashabiki wa Simba wamchukue panga.
Zawadi. Wow. Makofi mengi sana kwake. Hivi wabongo, lini tutaacha usanii? Hivi foya kweli ni mtu wa kujifanya mchungaji eti atakaa hivi kweli? Sio maisha. Nataka wengine wana mawazo, hawajui nini kinaendelea. Mashabiki wa Yanga mpo? Wananchi sio wacha mchukue.
Mashabiki wa Yanga, kesho timu inayocheza mchezo wa Barcelona inapita hapa kuanzia muda wa saa asubuhi. Kwa hiyo mashabiki wote wa Yanga nawakaribisha, twende tukaipokee. Tumeongea na afisa habari wa Yanga Ali, amesema kwamba twende stendi tukaipokee timu yetu kwa ajili ya kuishangilia, ukiwa na sare, ukiwa na jezi ya Yanga. Asante sana. Daima mbele, mwiko nyuma.
Mama, chagua keki ulishe, naye pia atakulisha. Sababu pia tuna tatizo la kuonga usiku pia mchana wako. Baba Didi anampiga picha mkuu wake wa shule aliyemuibua, amemlea vizuri mpaka akapewa naye ukuu wa shule. Kipaji hatari, mpaka fupi. Wow. Jamani. Yes. Wow. Asante mmoja. Chukua kipande cha keki naye mwage mama mpaka apitie. Asante sana, asante sana. Sasa hapa nikimaliza Amerika. Asante mtuma analishwa J4. J4 Timba. Reba yuwapi hata kama jana. Hayupo. Kama J4 Timba hayupo. Sasa kaka mtuma ule keki uoge na basi. Oh. Shera wewe. Maana wazee hawa wanakaa kwenye sherehe, sisi tunapata mpaka wanne. Ndio umetupa. Asante sana, naomba aje TSC. TSC. Hapo. Bunga. Asante studio. Huyo TSC anakuwa ujasiriamali. Jirani na MC kwa baba. Naomba niite sasa. Tausa wapi? Sasa jamani, nimesema.
Kuna Martin na mwingine. Twende tena. Harakisha usifeshe watu wanapata keki hapo. Watu wapiga saluti hadi keki. Ah, piga makofi kwake. Asante sana mama, na wewe sogea pia ukale keki hapo, unalishwa na mwana mama. Yeah. Asante, makofi mengi sana kwake. Asante sana, narudi. Rasuli mrudishe na wewe. Unaenda wapi mama? Njoo tumalize, achana na hizo shida za duniani. Umetumwa huko. Wewe ndio unaanza kukosha pedo. Sio mpeleke mama kukosha. Asante. Dada ni mstaarabu lakini pia ana bajeti ya kutosha. Anaogopa kumwaga champagne. Twende studio. Saini wana madeni walimu saini. Maana akileta mdomo inaonekana na saini cheki za watu zingine na migogoro, nasema hawa walikuwa wanadai kweli, na saini mama, champagne zimefunguka. Hazijamwagika, safari unayoendea haina vurugu. Allah ashakutengenezea njia iliyo na heri. Sasa mama, kama unakuelezea maliza. Sasa hapa kama kuna wakuda pia tulikuwa tunaendelea kunung'unika juu ya huyu mama, champagne zimegoma. Kwa hiyo tutakiane heri, kwa sababu hakuna ajuaye kesho yake, si ndio hivyo? Na hii ni ishara tosha, tuendelee kumwombea Sheikh Milowe. Mimi namuita Maalim Alhaji Milowe, ni super. Very, very, very strong. Karibu. Kwa tunasema congratulations. Alafu ya tatu, yaani kidogo na kunywa. Sio hivyo? Naomba tusimame kila mmoja tukae na vinywaji vyetu. Hii kumbe sherehe za walimu ndo nzuri hivi. Wanaelewaga ukuti mtu amekaa, yaani hata awe mchawi anainuka tu kinafiki. Tufanyaje? Shika kinywaji chako, ukigonga chiazi unywe, usiweke chini, na haribu shughuli ya watu. Baba mama. 1 2 3, cheers mkono wako wa kulia, cheers chini, sema hamna. Afu kunywa. Upande wa pili, 1 2 3, cheers. Sema hongera. Kunywa. Baada hapo, naomba tutaongozwa na meza hii ya maafisa msingi wao wataanza kupita huku kuja kutosi, na sisi wengine wote tutaungana pamoja nao. Studio Lete namna hii.
Enjoy yourself,
Kabisa. Unajua utaratibu huko hivi. Walimu wote wale ambao hawajarejesha zile rejista. Nishasema vipi Magawa yupo.
Nashukuru sana kwa kushiriki katika shughuli ya kumwaga kiongozi wetu. Tunashukuru sana. Sasa kama alivyozungumza MC, nimepewa dakika 2, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumpongeza sana kiongozi wetu kwa kufikisha siku hii ya leo, siku muhimu sana katika maisha yake, salama salimini kama mnavyoona. Naomba tumpongeze sana. Sio jambo rahisi sana kama ambavyo kila mmoja anaweza kufikiria kufikisha miaka 60, lakini miaka zaidi ya 37 ya utumishi wa umma pasipokuwa na matatizo yoyote kazini, sio jambo dogo. Kwa hiyo tunakupongeza sana mkuu, na tunakutakia maisha mema, na kwa namna ya kipekee kabisa, kwa niaba ya ofisi ya elimu sekondari tunakushukuru sana kwa muda wote ambao umekuwa na sisi, umetulea, umetufundisha, umetujenga na sasa umetuacha katika mikono salama, na tunaamini tutaendeleza yale yote mazuri ambayo umetuachia. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sasa baada ya maelezo hayo mafupi, niwashukuru kwa mara nyingine, na kama mnavyofahamu tupo katika kipindi cha mitihani, tumeshiriki naye na sasa amefikia katika siku yake hii ya mwisho, ndio siku yake ambayo anatuaga. Tuendelee kumpa ushirikiano hata mara baada ya yeye kufikia siku ya leo. Tunaamini kuna maisha baada ya kustaafu, tunaamini tutaendelea kushirikiana naye, na ndio Maana tumefika hapa siku ya leo kumwaga. Basi baada ya maelezo haya, mimi nishukuru, nirudishe maiki kwa MC.
Makofi mengi sana.
Muungano wa Tanzania, Mama Ramla, kazi hapa inaendelea. Sawa? Kazi hapa inaendelea. Jamani, ni siku ya furaha. Huzuni si wajibu wetu, kwa sababu ni hitaji la kila mmoja wetu, kwa sisi tuliopo hapa na wale wote walio katika haya majengo na yale tuliyoacha kule. Kufikia hatua hii ni fahari. Ramla, hongera sana. Tunatamani wote tuifikie. Ni kwamba haya maisha tunayoishi, darasa sio kwenda tu kwenye jengo la kuta nne kama hizi, kwamba awepo mwalimu na chaki yake na kitabu chake. Darasa ni pamoja na wewe mwenzako ulionaye, jirani yako, mwanao, baba, mama na mwingine wote unayekutana naye katika maisha yako, ndio darasa lako. Tunaelewana? Hilo ndio darasa lako, na ndiye anayekuwezesha wewe kuiona kesho, kwa sababu wewe unajifunza kupitia kwake na yeye anajifunza kupitia kwako. Makosa unayofanya wewe ni hayo ambayo yeye anarekebisha, na wewe makosa anayofanya yeye ndio wewe unarekebisha, ili kwamba kesho iwe nafuu kwako. Sijui tunalijua. Kwa hiyo Mama Ramla, sina hakika umekaa miaka mingapi kwa hapa, miaka 7. Tumejifunza mengi kutoka kwako na wewe umejifunza mengi kutoka kwetu. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Mazuri yote tunayo, tutaendelea kuwa nayo, na wewe mazuri yote ya kwetu uendelee kuwa nayo, ya kusaidia kila unapokwenda. Tusameheane, jisikie mwenye furaha. Hakuna mkamilifu katika maisha, kama nilivyosema, na nitarajia leo katika kilele cha furaha hii leo cha umri wa miaka 60, basi hata mwenzi wako yule, kama nilivyoshuhudia kwa Mama Msongo Sipriano, nilitamani kumwona yuko kushoto kwako ama kulia kwako, ili kwamba faraja hii ikamilike kwa wote. Lakini hata hivyo tufikishie salamu zetu, tunamkabidhi kifaa ambacho bado hakijachoka.
Yes. Wow. Chuma hiyo. Eh? Jamani, ndio umeisha mwenyewe. Ah, endelee sawa.
Jamani, kwa kweli dakika mbili, inshallah Mwenyezi Mungu mkubwa atupe afya njema, na sisi ifike siku, ifike muda tuje tufikie katika hatua hii. Nina imani wote tunapenda kufikia hatua hii. Mwenyezi Mungu atuongoze katika heri, atuepushe na yale yote ya kukwaza, ya kutukwaza kufikia katika hatua hii. Ni matamanio yetu, na wewe utuombee na familia yako, na sisi tufikie hivyo. Wakati tunakutakia heri, ukaanze maisha mapya ya darasa jipya la duniani, basi na sisi tutakie heri, na inshallah tukiita usikose kuja, na tunajua una shamba la korosho pale, ile shamba lile tuna hakika tutakuona tu, lakini nachosema usikimbilie kuuza sasa hivi, sawa?
Asante. Makofi mengi sana kwake.
Manyoni baada ya miaka 5 10 ijayo ni jiji kuliko hata Paris. Naelewa eh? Basi iwe rasilimali njema, na hata kama una kiwanja chako endelea kukitunza. Manyoni ni mahali pa faraja.
Asante sana.
Asante sana.
Makofi mengi sana. Si mmeona? Asante sana.
Basi awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumpongeza mama yetu kipenzi, afisa elimu sekondari, sasa hivi ni division Ya elimu sekondari Mama Ramla Mnisi. Kiukweli, kwa niaba ya shule zote mpya zinazoenda kufunguliwa Januari, napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi za dhati sana kwako wewe mama yetu kipenzi. Nasema hili kwa maana moja kubwa, moja kati ya walimu ambao tumekuwepo toka kuanzishwa kwa idara ya elimu sekondari, mimi ni mmojawapo, na katika maafisa elimu ambao wameleta mabadiliko makubwa kweli kweli katika sekta ya elimu sekondari ni mama yetu Mama Ramla Mnisi. Wamepita maafisa elimu mbalimbali, lakini nyinyi ni mashahidi wenzangu. Mama ambaye amesimama vizuri, shupavu, hataki kuyumbishwa kwa namna yoyote, ni mama yetu Mama Ramla Mnisi. Amefanya makubwa, sisi wote ni mashahidi. Tulikuwa tunalegalega katika baadhi ya maeneo katika sekta ya elimu sekondari, lakini mama hanaga mambo mengi, anapenda kusimamia yale anayoamini, lakini anapenda sana kushirikisha watu. Mimi alikuwa anapenda kuniita, na sitasahau, ameniachia, alikuwa anapenda kuniita kiongozi. Muda wote akiniita Ringi, kiongozi, njoo hapa, ananipa maelekezo na yatekeleza. Mama, sitasahau wema wako, tumejifunza mengi na bado naendelea kuyashika yale yote ambayo umenihusia mimi pamoja na wenzangu katika utekelezaji wa kazi hii. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kusema kwamba tunakutakia kila la heri huko uendapo, lakini usitusahau sisi ni wanao, bali tutaendelea kusumbua tu katika yote. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa brother. Moto. Shemeji. Kisima sekondari jiandae. Kisima jiandae.
Makulu Sekondari tuna asili ya ufugaji, tuna mradi wa ufugaji, hivyo kwa niaba ya walimu wenzetu wote wa Makulu tumeamua kumzawadia zawadi ya mbuzi mama yetu. Kesho tunaanza. Asante sana.
Sasa hivi anakabidhi ishara. Twende. Sasa. Kila moja hiyo. Twende kazi. Asante sana. Basi naomba tumalize. Dada Janet basi mwenyekiti tumalize. Shika. Hawa anawakatisha kwa sababu hapo ndani inawezekana kuna mwingine anasema ah, kia Mungu bora ameondoka. Mwingine anasema ulinipa cheo. Sasa kama mtoke yote, pigeni picha moja ya kumbukumbu. Kama mna neno mtasema ni haya.
Walimu mko sekondari, lakini wote mmefundishwa na sisi walimu wa vidudu. Uongo uongo? Yeah? Mbona mnabisha? Sogea hapa. Naomba walimu wote sogea mduara ule ule. Walimu mpo? Sogea. Sogea. Walimu mpo? Kama kuna walimu hapo huku naomba waje huku mbele mara moja. Walimu wote mliopo huku. Malandu, njoo huku.
Maua mazuri yapendeza,
Lusigi. Hivi Martini sasa sio mwalimu eti unaita afisa elimu kata, sio mwalimu. Yaani mngepeleka leo mnatusumbua mjini. Sasa mwalimu sikiliza. Unajua nini? Mwalimu sikiliza. Utaratibu lazima ufuate. Mambo haiko hivyo. Na sipendi kudhulumu haki ya mtu. Sikiliza. Bado sasa nilijua kumusha ile moja. Sogea hapa madam wangu hapa. Shika mikono. Mama mazuri tuanze. Walimu wote twende kazi.
maua mazuri yapendeza, maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta, hakuna limoja lisilopendeza.
Aha. Unafanyaje? Alafu wewe
Zoom, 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 mama nyuki we.
oh
Zoom, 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 mama nyuki we.
ehe
Toka mbali kutafuta ua zuri.
aha.
Zoom, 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 mama nyuki.
Tuchangamshe kidogo. Chini wote. Yes, chini. Chini. Mnakosea. Tukisema yesa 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 tunashuka wote chini. Moja, mbili, tatu, twende. Twende. Yeah, chini. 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 Asante, tujipigie makofi mengi sana. Endeleeni na utaratibu kama mnazoea kuzungumza, karibuni.
Tumeona wenzetu wameleta mbuzi, sio kitu gani, sisi tukasema tutachanga zawadi, kapatikane kang'ombe kadogo, lakini kang'ombe haka kataenda kununuliwa na familia. Kwa hiyo sisi kama wakuu wa shule tunakukabidhi mama zawadi ya shilingi 340,000.
Makofi mengi sana. Wewe. Mama, kumbe una roho.
Nguo hijabu ambayo kwa nia njema kabisa tunaamini kwamba chakula kilichofunikwa ndicho kinacholeta hamu na ladha. Kwa hiyo tunamkabidhi mzee. Basi tunashukuru sana, asante.
Kubwa kwangu, lakini nilipokea halmashauri ya Manyoni, lakini tukafanya naye kazi, yeye akiwa mkuu wa idara, mimi nikiwa kaimu mkuu wa idara. Lakini kuna mengi ambayo nimejifunza, lakini ni mama yangu na umama hautaisha.
Kwa sababu katika maisha tunasema kwamba mama aliyekuzaa sio atakayekulea. Katika kazi unalelewa na watu wengi na unatakiwa uwathamini kuliko mama hata aliyekuzaa, kwa sababu ndiko unakoishi. Nakutakia kila la heri, lakini naomba tukumbukane kwa mazuri, kwani Mwenyezi Mungu amesema samehe mara 70. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wote walionisindikiza na kwa niaba ya waliobaki, nampa ofa mama ya kulala na rumu akiwa na mwenza wake. Naomba alale na rumu siku hiyo akiwa na mwenza wake kwa siku moja.
Unajua
Sisi kama familia tutalipa.
wakati.
Ukalime, anakupa mbegu, lakini anakufunika nguo usiathirike. Nitafanya nini niweze kulipa haya? Namwomba Mwenyezi Mungu ambaye aliwapa hicho mlichotoa akarudishe mara nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akatoe maumivu katika miili yenu kwa sababu mmejitoa kwa ajili yangu. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Ningetamani jioni hii iweze kuwa ni ndefu, lakini najua kuna kitu kinachokimbia kama muda. Yaani nimefarijika, nimefurahi, nimelia sio kwa huzuni, bali nimelia kwa furaha kwamba watu wote hawa wametoka kwenye kona kona, watu wanatoka Sanza, watu wanatoka Iseke, watu wanatoka Sasajila, wanatoka Makulu, Kintimbu, Ngaiti, saizi wako hapa. Mimi ni nani? Mimi niko dhaifu mno, lakini mmenipamba, mmeniweka juu. Mungu awabariki sana, awabariki mno. Sina hakika kama ninastahili hayo yote niliyofanyiwa. Mmenifurahisha mno, mmenikumbusha na nyimbo za shule ya msingi, mmenichezea hapa nyimbo za makabila, nyimbo, yani mmenifanyia kitu kizuri mno ambacho siwezi kusahau. Na najua mpiga picha wangu hapa atakuwa amerekodi kila kitu, itakuwa ni kumbukumbu yangu ambayo siwezi kusahau. Walimu nawapenda, nawashukuru sana. Ninawaambia I am indebted. Yaani wazungu wanasema mimi ni mchache wa maneno, sina maneno yanayoweza kuelezea furaha yangu au shukrani zangu kwenu. Ninaomba mnapoendelea kuendelea na kazi, mkafanye kazi mkijua kabisa kwamba safari ya kazi ni ngumu na inahitaji uvumilivu mkubwa, na tunafanya kazi huku tukijua utaweza kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo naomba radhi kwa wale ambao labda niliwakwaza kwa namna moja au nyingine wakati natekeleza majukumu yangu, lakini niwaambie walimu wangu sina kinyongo, na nyinyi mnanijua sijawahi kuwa na kinyongo. Nazungumza na nyinyi yanaisha.